Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi says rejecting Finance Bill 2024 amounts to a vote of no confidence in the government. He says the move could have crippled all government operations, which would have led to overthrowing of government. Mudavadi, who was speaking in Ravine, Baringo County, in the company of other Kenya Kwanza leaders, emphasized that Finance Bill constitutes the foundation on which stability of the country is built. Several MPs, including Majority Leader in the National Assembly, attended the event.
Kwa kimataifa, finance bill ikishindwa ama ikiangusha, the net effect, kusema ukweli, ni kwamba serikali imeng'olewa mamlakani. It is equal to a vote of no confidence in a government. Hawa jamaa wanasukuma, wanasema tu it is matter ya finance. Mkiangusha finance bill kwa serikali yoyote, the next thing watasema that was a vote of no confidence, therefore the government must go home and we have fresh elections.
Wale wanahandaa watu, sijui kuna tax ya wanyama, kuna tax ya kansa. Sio tax iko ya kansa. Finance Bill ni mswada ambao husaidia serikali kuchangia ama kuokota fedha za kuendesha kazi ya serikali. Kutopitisha Finance Bill ni kusema serikali ya Kenya isite na ikome kufanya kazi, isijenge barabara. Ukienda hapa hospitali ya Dama Ravine usipate daktari, usipate dawa. Wale watoto wetu, watoto 56,000 walimu walioajiriwa kwa JSS kama interns, tumewekea bilioni 8 na itaongezeka iwe bilioni 16.7 kufikia supplementary budget, ili waajiriwe wawe permanent and pensionable, waelimishe watoto wetu. Sasa tunaambiwa tusiweke hiyo pesa, walimu wasiajiriwe.